Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli kwenye jambo la maji sisi watu wa Mtwara na Lindi tumeachwa nyuma kuliko watu wengine wowote. Kila anayesimama hapa anasema mimi nimepata bilioni 1, bilioni 4, bilioni 5, bilioni 50, bilioni 300. Lindi na Mtwara hizo fedha ziko wapi, Mheshimiwa Waziri? Mimi nitarajia ujio wa waziri kule, ukaona mradi wa maji Makonde, umekuja na katibu mkuu ameona mradi wa maji wa Makonde, amekuja mkurugenzi wa RUWASA, mmeona adha na matatizo ya watu wa Lindi na Mtwara. Nilitarajia kwenye bajeti hii tungeona kuna trilioni 1 inaenda Lindi na Mtwara kutatua changamoto za maji. Bahati mbaya sana, mnapeleka matilioni, yanatoa maji yanatoka Ziwa Victoria yanakuja mpaka Dodoma. Tandahimba, Newala, Nanyamba, Mtwara, Liwale, tuna mto Ruvuma hauzidi kilomita 100, watu wake hawana maji safi na salama. Mtuambie wizara, mna mkakati gani? Mna dhamira gani na watu wa kusini? Au sie mmetuondoa kwenye taifa hili? Hii vitu inasikitisha sana. Kila tunaposimama hapa kuzungumza bajeti za Lindi na Mtwara ni malalamiko tu. Kaeni fikirieni mikoa ambayo ilisahaulika, basi angalau mpeleke fedha na sie tujione kwamba na sie keki ya taifa hili tunagawana kwa mgawanyo ambao watu wengine wanapata. Mheshimiwa Waziri, wote waliochangia hapa, mtu akisema anasema kwangu nilipata mradi wa maji bilioni 4, leo nimepewa bilioni 10, mwingine bilioni 15. Lindi na Mtwara hatuna hiyo miradi. Tumekosea nini Mheshimiwa Waziri? Umekuja mwenyewe kule, sio kwamba hujayaona, umeyaona. Kamati, katibu wa chama alivyokuja na sekretarieti yake aliagiza katibu mkuu aje, akaja, mmejionea. Mnataka kutupa wakati mgumu 2025 kwa jambo la maji Lindi na Mtwara. Mnataka kutupeleka kwenye wakati mgumu. Mama anaupiga mwingi, Mheshimiwa Waziri unaupiga mwingi, lakini kwenye hili la maji Lindi na Mtwara, mzee wangu mimi kesho nashika shilingi hapa. Kama hatuna mambo yanayokwenda kuonekana kwamba Lindi na Mtwara tumeingizwa, mie wa kwanza kushika shilingi hapa. Ni lazima tuone reflection ya keki ya taifa mnayoitaja, sehemu nyingine ambazo walikuwa na miradi ya maji mnaendelea kuiundika. Tuone sasa mradi wa maji wa Makonde ambao mwenyewe umefika, umeona uchakavu wake, umeona shida zake. Mtendaji mkuu wa wizara hii, katibu mkuu amefika, ameona shida zake. Mnakuja kwenye bajeti ya wizara ya maji, mnatupa sarakasi za Abunuwasi. Mmeandika vizuri jambo ambalo liko kwenye mpango kwa miaka 6. Mheshimiwa Aweso, mimi na wewe tukiwa hapa, kila bajeti ya maji mnasema mradi huu wa Makonde tunapata fedha Exim Bank. Leo mnaleta wakandarasi, mmeondoa Makonde, mradi ambao ulikuwa mwanzo, mnasema huu utatekelezwa kwa fedha za ndani. Tunayo mifano ya fedha za ndani ndugu zangu. Miradi tunayotekeleza kwa fedha za ndani tunayo mifano, hatutaki turudi huko. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, umepata fursa mwenyewe ya kufika Lindi na Mtwara. Tuone sasa mnapokaa kuweka vizuri bajeti yetu hii ili iende sawa. Tuone mradi wa maji wa Makonde ambao unakwenda kuwasaidia watu wa Mtwara, Newala na Nyamba, Kitangali, watu upo kwenye mpango, wananchi wakapate maji safi na salama. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa kusini tumekuwa nyuma kwa muda mrefu. Tunayo historia kwa sababu ya vita ya Msumbiji, mkatuacha sawa, watu wamejikomboa. Ni wakati wetu sasa wa kufikiria kwamba wenzetu walitenga maeneo yao kusaidia ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Sasa watu wamejikomboa, au watu wapate huduma za msingi ikiwepo maji safi na salama. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ili jambo mliangalie kwa uhakika, kwa hali ya juu sana. Ndugu zangu, bungeni hapa mnaona kila akisimama mtu wa Lindi na Mtwara ni malalamiko. Kila wizara tutakayosimama Lindi na Mtwara tunalalamika. Yaani wenzetu wanapongeza, wanapongeza, wanapongeza. Mimi nitakupongeza kwa sababu waziri unajua shida ya maji iliyokuwepo, lakini nitashika shilingi kama sikuona mradi wa maji wa Makonde una bajeti mahususi inayoenda kumuondoa ndoo mama wa Tandahimba, mama wa Newala, mama wa Kitangali, mama wa Nanyamba, mama wa Masasi, mama wa Ruangwa. Japo Ruangwa wenzetu wana visima kidogo, lakini wanahitaji maji safi na salama. Hawana maji ya bomba mazuri hawa pia. Na mzee hawezi kusema tu kwa sababu ndio mwenyewe kakalia kiti, lakini wanahitaji maji safi na salama. Nenda Liwale huko, balaa tupu.
Nenda Liwale kwa kuchauka huko, kaangalie balaa la Lindi na Mtwara. Nenda Nachingwea, kaangalia balaa ya maji Lindi na Mtwara. Lindi na Mtwara kuna nini serikali msichofikiria? Msichotuonea huruma watu sisi? Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeonewa sana kwenye taifa hili. Kwenye miradi ya maendeleo tumeonewa sana. Tumeonewa sana. Ufike wakati mnapokaa kwenye budget sasa muangalie mikoa ya kusini. Angalau tunataka tuwe kama Kilimanjaro, tunataka tuwe kama Arusha.
Asante sana.